Ile kazi ulionipa nishamaliza tayari, naomba unipe ujira wangu.
Sikulipi na nakudhurumu.
Kwa nini sasa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwani, vipi hali?
Wa alaikum salam ya akhi, karibu.
Salama.
Salama kabisa.
Naona mfanyakazi wako ana huzuni, tatizo nini akhui?
Anataka nimlipe pesa, mimi nishamwambia nitakudhulumu.
Subhanallah, akhui, napenda kupa nasaha pamoja na kuipa nafsi yangu pamoja na umma mzima bikamiliha. Akhui, jambo unaotaka kulifanya kwanza ni dhulma, tuepukane na dhulma. Akhui, huyu kijana amekufanyia kazi, kazi yako amekufanyia imekwisha tayari, imekwisha. Kwa nini unashindwa kumlipa ujira wake? Hakika Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuhusia kuwa tuwalipe wafanyakazi wetu ujira kabla jasho lao kukauka. Akhui, huyu kijana unavyomuona huyu, familia yake inamtegemea yeye, mama yake mgonjwa, wadogo zake wanataka kwenda shule, wewe unamdhulumu. Natambua kuwa akhui, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema dua tatu zinajibiwa. Miongoni mwa dua hizo ni dua ya mwenye kudhulumiwa. Unaona huyu kijana anavyonung'unika, unaona huyu kijana anavyosikitika, akikuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni mkosi kwako akhui, mlipe.
Allahu
Hali kadhalika natumia fursa hii kuinasihi nafsi yangu pamoja na kunasihi umma mzima bikamiliha. Fa wallahi, wale watu ambao wanawaajiri watu wengine, tuepukane na dhulma, tuwalipe wafanyakazi wetu ujira wao baada ya kumaliza kazi, tusiwadhulumu, kwani hao wafanyakazi wetu na wao wana familia na wao wanategemewa. Kule kuwadhulumu kwetu kwa wao, hakika kwetu sisi ni mkosi, na pia tutakuwa minal khasirina mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wenye akili ndio wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, mkono kwa mkono.
faidika na mkono kwa mkono.